Moja kati ya stori kubwa barani Ulaya ni kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika klabu ya FC Barcelona, ambapo taarifa zinasema kwamba klabu hiyo bwana imegoma ikiongozwa na nahodha Lionel Messi La Pulga. Wamegoma bwana kukatwa mishahara yao kwa sababu kuna hasara ambayo imepatikana kutokana na janga la virusi vya corona. Kwa hiyo kuna pesa kidogo inabidi wenetu wakatwe ili kufidia hasara ambayo imepatikana katika kipindi cha janga la kidunia la virusi vya corona. Lakini baada ya vikao kukaliwa na nini bwana, nahodha Lionel Messi pamoja na wachezaji wenzake wameongoza bwana kusema kwamba hawawezi kukatwa mishahara yao. Kwa hiyo klabu ya Barcelona wachezaji wameweka mgomo wa kutaka kukatwa mishahara yao. Kwa hiyo wamekataa katu katu, bwana, hatuwezi kukatwa mishahara yetu bwana, kutokana na hii hasara ambayo imepatikana. Tunafahamu mwanzo Barcelona walikubali kukatwa 70% ya mishahara yao kipindi hicho, Arturo Vidal kabla hajahamia klabu ya Internazionale Milan, kabla pia Sevilla haijamnasa Ivan Rakitic kutokea Barcelona. Sasa lakini hii imekuja ni raundi nyingine tena, Barcelona wachezaji wanataka kukatwa mshahara. Kwa hiyo wakaona mbona kama zoezi ni endelevu hivi aliishi, mbona vilabu vingine vimekatwa mishahara alafu shughuli nyingine zimeendelea. Kwa hiyo Barcelona wachezaji wakaamua wagome. Kwa hiyo bado hawajafikia makubaliano ya kukatana mshahara kwa sababu wachezaji wamegoma. Tafsiri hii inamaanisha nini mwanamichezo? Hichi kinachoendelea hakiwezi kumsababishia matatizo Messi na kuweza kuondoka klabu ya Barcelona? Basi dondosha komenti yako hapo niambie mwanamichezo. Messi akiwa anataka kuongezwa mshahara, wewe unataka kumkata mshahara kutokana na hasara ambayo imepatikana, haiwezi kuwa na matokeo hasi katika klabu ya Barcelona. Basi dondosha komenti yako. Mimi naitwa Idmula. See ya.